Stay well.
We want to talk about prayer.
Nataka tuzungumze kwa habari ya maombi.
Tunataka kuongea kwa habari ya kuomba.
So we want to talk about prayer.
Kwa nini hatuombi?
Why we don't pray?
Why don't you pray?
Kwa nini usiombe?
Why won't you pray?
Kwa nini hauombi?
Hallelujah.
Hallelujah.
Tulipokuwa tumeanza mwaka, tulipata neno kutoka kwa Bwana kwamba tujiandae because there is a sound of war.
So when we began the year, we received the word from the Lord that we should prepare ourselves, kwa sababu kuna sauti ya vita.
Iko kelele ya vita.
There is the sound of war.
Iko kelele ya vita mbele yetu.
There is the sound of war in front of us.
Na Bwana akasema na sisi ya kwamba nguvu tutakayohitaji ili kushinda
And the Lord spoke to us that the power that you're going to need so that to win is only a spiritual power.
ni nguvu ya rohoni. Sio nguvu za kwa sababu nina pesa benki nitakuwa salama.
It's not the power because you have money in the bank, I'm going to be safe.
Sio kwa sababu nina cheo, sio kwa sababu nina connections, ninamjua fulani na fulani, basi nitaweza kusurvive.
Not because I have a big position. Not because I have connections. I know this one and that one, so I can nitaweza kustahimili kipindi hicho.
Lakini nyakati zilizoko mbele yetu ni nyakati ambazo tunahitaji nguvu ya rohoni.
But the times that are in front of us are the times which we need a spiritual strength.
Na mahali pekee pa kupokea nguvu ya rohoni
And the only place to receive the spiritual strength ni hapa chini katika magoti yako.
is down on your knees. Ni katika maombi, where we connect with our source.
It is only on prayers. Pale ambapo tunajiunganisha na chanzo chetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tukaona kwamba kama Yesu alihitaji kuomba,
We see that if Jesus was required to pray, the Bible says that every evening he used to give a farewell to the multitude and go to the mountains to pray.
Biblia inasema kila jioni alikuwa akiwaaga makutano, anapanda mlimani kwenda kuomba. Anawaacha wanafunzi wake.
So he just lived there, the disciples.
Mara nyingine anawaambia tangulieni mji fulani,
Some other times he just told them, go to that city.
alafu yeye anakwenda mlimani kwenda kuomba.
Then he's going to the mountain so that he can pray.
Alijua he needed God.
He knew alikuwa akimuhitaji Mungu.
Alijua anahitaji kutiwa nguvu tena kwa ajili ya siku ya kesho iliyo mbele yake, kwa ajili ya wale wenye shida watakaomjia.
He knew that he wanted to be strengthened again for the next day, for those with needs who will come to him.
Alijua alihitaji kwenda mbele za Baba ili aweze kuitenda kazi ya huduma iliyoko mbele yake.
He knew that he wanted to go before the Father so that he can perform the ministry which was in front of him.
Swali langu kwako ni hili: kama Yesu alihitaji kuomba, kama Yesu alihitaji kukesha milimani, kama Yesu alihitaji kutafuta uso wa Mungu
My question to you is this. If Jesus needed to pray, if Jesus needed to go to the mountain all over the night to pray, if Jesus needed to seek the face of God kwa ajili ya siku inayofuata mbele yake, who are you?
for the next day ahead, wewe ni nani? Who do you think you are?
Unafikiri wewe ni nani?
Kwamba you can make it in this life.
Kwamba unaweza ukafanikiwa katika maisha haya,
You can fulfill God's call, God's purpose for your life
kwamba utatimiza mpango au kusudi la Mungu katika maisha yako
bila kuwa na muda na wa maombi, bila kuwa na faraga na Mungu wako.
without having time to pray. Without having a time to pray.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tutakwenda kuangalia vitu vichache kwa nini watu hatuombi.
So we are going to be holding some few things why people don't pray.
Why don't we pray? Kwa nini hatuombi?
Kwa nini? Why we don't pray?
Hallelujah. Kwa sababu kwanza kabisa maombi yanatoka katika uhusiano.
Hallelujah. Because first, prayers are coming from the relationship.
Kama huombi, kama huna muda wa kuomba, swali la kwanza tunauliza uhusiano wako na Mungu.
If you don't pray, if you have no time to pray, the first question, we are starting to judge about your relationship with God.
Hata katika hali ya kawaida ya kibinadamu, huwezi kwenda kuomba msaada kwa mtu
Even in a very normal way of a human being, you cannot go and ask the help for someone if you do not know,
kama hamfahamiani na kama hujui nguvu zake.
if you also you don't know about the power that he has.
Siwezi kwenda kuambia kijana mmoja njoo nisaidie kubeba kilo 100 hizi.
I cannot ask one young man to carry 100 kilos.
Najua hawezi.
I know that he cannot do it.
Najua nitahitaji vijana wawili, watatu, wanne.
I know that I'm going to need 3 or 4 young men.
Kwa hiyo unapoenda kumuomba mtu msaada, maanake kwanza unajua nitapata kibali kwa sababu labda ni rafiki yako, labda ni ndugu yako, lakini pia unajua liko katika uwezo wake.
So when you're going to ask a help to somebody, that means first you know that I'm going to receive the favor because maybe he's my friend or he is your brother. But also you know that it is in his ability.
Huwezi kwenda kwa a random person hamfahamiani, alafu unamwambia aise, ndugu yangu nina shida sana, niazime 500,000, nitakurudishia baada ya siku 2.
Hawezi ukaenda kwa mtu yoyote, you know nothing about the person, and you say, oh, my brother, I'm in need. Please, you can borrow me like 500,000. I'm going to return it back to you after 2 days.
Haiwezekani.
It is impossible.
So prayer is a function of a relationship with God.
Hivyo maombi ni swala la mahusiano yako wewe na Mungu.
Mahusiano yako na Mungu. Kwa hiyo kama huna muda wa maombi,
So if you have no time of prayers, start to judge about your relationship with God.
anza kuuliza kwanza mahusiano yako na huyu Mungu yakoje. Hallelujah.
Hallelujah.
Kama ambavyo huwezi kwenda kwa random person na kuomba msaada,
Just like how you cannot go to any person asking for help, in the same way,
ndivyo ilivyo kama mahusiano yako na Mungu hayako sawa sawa,
if your relationship with God is not correct, you cannot go and pray.
huwezi kwenda kuomba. Hallelujah.
Hallelujah.
Nikisema hivyo ninamaanisha achilia yale maombi tunafanya pamoja Kanisani,
When I'm saying that, I mean, So apart from the prayers that we pray together here in church, but you need to have your own individual prayers.
lakini unahitaji kuwa na maombi yako binafsi. Your time with God.
Muda wako wewe na Mungu.
Kama ambavyo Yesu alihitaji.
Just like how Jesus needed.
Mara nyingine aliwaacha mpaka wanafunzi wake,
Some other times he even left the disciples.
akaenda peke yake.
He went alone.
Siku moja akajaribu, akamchukua Petro na Yakobo na Yohana, akapanda nao mlimani,
One day he tried and he carried a Jacob and Peter and went together with them on the mountain.
yamkini awafundishe namna ya kuomba.
So maybe if he could try to teach them how to pray.
Lakini Biblia inasema wale jamaa wakasinzia.
But the Bible says that those people, they went there and sleep.
Walivyoshtuka kwenye usingizi, wakamwona Yesu katika utukufu akiwa anaongea na Musa na Eliya.
And when they woke up from the sleep, they saw Jesus in glory. He was talking to Elijah and Moses.
Na Petro ndugu yetu katika paniki akaanza kusema tujenge vibanda, mahali hapa ni pazuri, kimoja cha Yesu, kimoja cha Musa, kimoja cha Eliya.
And Peter, while he was just panicking, he started, let's build the huts because this place is good. The other one for Jesus, the other one for Moses, and the other one for Elijah. And he just even forgot it even himself.
Akajisahau hata yeye mwenyewe. Hallelujah.
Hallelujah.
Prayer is a function of a relationship.
Maombi ni swala la relationship yako wewe na Mungu.
Hallelujah.